Kinachonisikitisha zaidi, hawa Kamchape wanakwenda mpaka kwenye maeneo ya nyumba za ibada. Kweli, yaani humu kanisani tulimo humu kweli, kiti cha askofu, kiti cha sabini pale, kuna mizimu imekaa, kuna mashetani imekaa pale kweli. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa mbunge wetu, maendeleo nayo pia inategemeana na usalama wa maeneo. Zamani, miaka hivi karibuni, sio muda mrefu, kusafiri kwenye mabasi humu ilikuwa lazima uwe na mapolisi. Polisi mmoja anakaa mbele ya basi, mwingine anakaa nyuma, kutuvusha hiyo Malagarasi alafu mpaka huku. Sasa hivi tunasafiri kwa amani, tunasafiri kwa furaha. Hayo mambo tena, magari sasa hivi yanatembea usiku kucha, yanafika. Kwa hiyo tunapongeza kwa ajili ya usalama tunaouona katika nchi yetu, tuwaombe hilo liendelee. Lakini mimi nilikuwa na ombi moja ambalo sijafahamu katika eneo lako hili. Wafanyabiashara wetu wanafunga maduka saa 12. Saa 12 unakuta tayari watu wameshafunga maduka. Mimi naendaga pale Mpanda. Mpanda unakuta watu wanafanya biashara mpaka saa 4, saa 5 usiku. Maduka yako wazi. Na vijana wengi wametoka huko Kasulu na Kigoma, wengi wamehamia Mpanda kufanya biashara. Tuombe. Tuombe. Tunajua huko nyuma kulikuwa na matatizo yale ya usalama. Watu wakikaa mpaka saa 1 unasikia tayari kimewaka. Pap, watu wanakimbia. Lakini kama tuna uhakika wa usalama, kwa nini msikae na wafanyabiashara wetu mkawahakikishia usalama? Wafanye biashara muda wa kutosha ili watu wanunue madukani saa 4 watoke hapo. Tutakachokifanya ni kulinda ndoa huko manyumbani isije kaleta matatizo. Lakini angalau basi watu wafanye biashara kwa muda wa kutosha. Mtu mwingine anatoka huko anakimbia pale dukani saa 1 wameshafunga, watu wameondoka. Kwa hiyo hiyo ndio jambo ambalo nitamani pia kama serikali mliangalie, tuone tunafanyaje angalau muda wa kutosha uwepo wa watu kujitengenezea kipato. Usalama kama bado ni tatizo au namna gani? Lakini jambo jingine, kuna udhalilishaji mkubwa sana unaoendelea ndani ya mkoa wetu wa Kigoma kupitia watu wanaojiita kina Kamchape. Mimi tangu walipoanza vitendo hivi nilisema sina lugha nzuri sana ya kuambia kina Kamchape zaidi ya kusema mimi naona ni mawakala tu wa shetani, wamekuja kutuvurugia amani, wamekuja kuharibu sifa ya mkoa wetu. Vitendo wanavyovifanya havihusiani na tabia za waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji wanafahamika tabia zao. Watu wanaenda huko kama ni chale wanachanjana huko huko, unatoka na madamu yamekutoka basi. Lakini wanavyovifanya hawa, unaenda nyumba kwa nyumba, lete hela, usipoleta hela wanakwambia kuna mzigo. Watu hapa, mheshimiwa mkuu wa wilaya na mheshimiwa waziri na mheshimiwa mbunge wetu, kuna watu wameuzi kama ng'ombe uliotupatia yule mkubwa yule ambaye mara nyingi ni kati ya 700,000 mpaka 800,000. Familia moja wameenda wakina Kamchape, yule mtu alipokosa hela wameuza wale ng'ombe kwa shilingi 60,000, ng'ombe wawili, ili kufidia fedha. Jamani, kweli huo ni uganga? Hiyo ndio njia ya kutafuta wachawi kweli? Tunaiba mali za watu, zinachukuliwa mali za watu. Baada ya mambo haya kupita, maisha na ile hali tuliyokuwa nayo ya maendeleo ya mkoa wa Kigoma, tusipoyadhibiti, serikali msipoyadhibiti, tutarudi nyuma sana kimaendeleo. Maana watu sasa hawakai, hawatulii. Mambo ya ajabu haya. Lakini niseme hivi, maneno tu ya watu yanapita masikioni. Wakati mwingine wanataka kusikia sauti ya serikali halafu hawasikii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mheshimiwa ndio na mheshimiwa mkuu waziri wetu, iko hivi wanasema, mimi naomba nikuibie siri kama hujasikia. Wanasema Mheshimiwa Rais alikuja Kigoma, si ilikuwa mwaka jana, si mwaka juzi, na mimi nilihudhuria mkutano wake pale. Sasa katika zunguko yake huko na huko walimpa dumu la mawese, walimpa dumu la mawese kama zawadi. Lakini alipoenda Dar es Salaam yale mawese yakageuka kuwa damu yaliyotoka Kigoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaamuru hawa wakamchape waje wachape watu wa Kigoma kwa sababu ya tabia za uchawi. Haya ni maneno chonganishi na rais wetu, na watu wanayavumisha kwa sababu hawasikii sauti ya serikali katika hili. Maneno ya ajabu. Kwa hiyo mkiendelea kukaa kimya, watu wataamini kwamba ni kweli, lakini kama mkatoa kauli na mkayasimamia haya, watu wataambiwa kwamba hapana, ni propaganda za watu tu, ni maneno ya kumchafua rais wetu. Tuwaombe viongozi wetu, mambo yanayoendelea katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Kigoma si salama. Waganga wa kienyeji wafanye shughuli zao kulingana na utaratibu unaofahamika, sio tabia wanazozifanya kwa sasa. Tunajua wachawi wapo na hata humu wamo, tunajua, lakini ziko njia za kushughulika na wachawi, zishughulikiwe hizo. Njia mojawapo, tukiwa kanisani tunawaalika waje kwa Yesu wakabidhi maisha yao, hiyo taratibu. Hiyo ndio njia inayofanyika. Lakini nje ya hapo tunasikitika. Kinachotusikitisha zaidi, hawa kamchape wanakwenda mpaka kwenye maeneo ya nyumba za ibada. Kweli, yaani humu kanisani tulimo humu kweli, kiti cha askofu, kiti cha sabini pale, kuna mizimu imekaa, kuna mashetani imekaa pale kweli. Mbona sisi wengine hatuamini mambo hayo hata kama tunajua yapo? Chonde chonde, hii ni dharau na huu ni udhalilishaji mkubwa unaofanywa. Wanazunguka kwenye maeneo ya makanisa na sehemu zinginezo. Nimelisema hili kwa uchungu kwa sababu vitendo vinazidi kuongezeka siku hadi siku. Tuwaombe serikali muwe na la kusema na namna ya kushughulikia mambo haya. Muepushe rais wetu na maneno ya uchonganishi ambayo yanafanyika katikati ya watu kwa kuweka wazi katika mambo haya.
Na nilishatoa maelekezo kwa shule zote, asiwepo mwalimu wa kumfukuza mtoto kwamba hana uniform, asiwepo mwanafunzi wa kumwambia kwamba hujachangia kitu fulani. Tumesema michango hakuna. Kuna michango ile mingine michache ya lazima, kama ilivyo sera ya serikali ni kwamba sasa hivi watoto wanatakiwa wale mchana.